Naam, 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 mpenzi msikilizaji na pamoja mpenzi mtazamaji ambaye basi bado unatufuata katika vipindi hivi unavyovipenda, vipindi ama kipindi cha Ukumbi wa Majadiliano katika stesheni hii unayoipenda ya Hope Channel Kenya. Ni matumaini yangu basi ubuheri wa afya tangia tulipoachana wiki ile iliyopita, na sasa hivi basi uko tayari kuambatana nasi tena ili tuweze kukuletea majadiliano haya ambayo yanahusisha dini mbili tukufu na dini mbili kubwa katika dunia hii. Basi bila kupoteza muda, mada yetu ya leo tutaangalia amani. Waingereza wanasema peace. Kwa hivyo mada yetu leo ni amani, lakini kama kawaida yangu, kabla hatujaanza ni huwa na kujulisha walimu wangu, na niko na walimu wawili upande wa Waislamu na walimu wawili upande wa Kikristo. Naam, katika mkono wangu wa kushoto mwisho kule ambapo ni mkono wako wewe mpenzi mtazamaji, mkono wako wa kulia niko na mwalimu wangu Muislamu anaitwa Ustadh Ramadhan Kuria. Karibu Ustadh.
Naam, shukran sana mwenyekiti kwa fursa hii. Nitangulize salamu za amani kwa watazamaji wetu nikisema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu.
Naam, asante sana mwalimu Ramadhan Kuria. Basi anayefuata ni mwalimu pia katika upande wa Kiislamu anajulikana kwa jina la Yusuf Muhammad. Karibu Ustadh.
Asante sana mwenyekiti, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa tena wakati baada ya kuachana kwa wiki iliyopita, tena tuko leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kisha natoa salamu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana ndiye aliwafundisha manabii wote na kusema kwamba amani ni jina lake, na ndio maana tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani neno asalamu ni amani kwa watu wote.
Naam, asante sana, asante sana Ustadh Yusuf Muhammad. Basi nikija kwa upande huu wa walimu wa Kikristo, basi ambaye yuko karibu na Ustadh Yusuf ni mwalimu wa Kikristo anaitwa Mwalimu Hezron Fondo. Karibu mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Ujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Ukumbi wa Majadiliano. Jina langu ni Hezron Fondo, mimi ni Mkristo kutoka Mombasa. Ni yangu matumaini kwamba utakuwa nasi mpaka mwisho. Karibu.
Asante sana, asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Na mwalimu ambaye niko karibu naye hapa ni mwalimu wa upande wa Kikristo anayejulikana kwa jina la Timotheo Muchumi. Karibu mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti pamoja na wasikilizaji wapendwa kwa kutenga muda wenu kuweza kutusikiliza katika vipindi vyote ambavyo vishatangulia. Na siku ya leo ni siku nyingine, karibuni. Majina ya kwangu naitwa Timotheo Mwichumi kama alivyonitaja mwenyekiti.
Naam, naam. Basi baada ya kupata utangulizi na majina ya walimu wote hawa, mimi basi kabla sijampatia mwalimu wa Kikristo kutufungulia na ombi, mimi mwenyewe pia sina budi kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Paul Ndundi, mimi ni Mkristo. Basi bila kupoteza muda, ningeomba Mwalimu Hezron Fondo ukaweze kutufungulia kwa maombi. Naam, basi wacha Mwalimu Timotheo Mwichumi uweze kutufungulia kwa ombi.
Karibu mtazamaji kwa ajili ya kujikabidhi katika mkono wa Bwana. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo tunasema ni asante. Wakati mwingine umetukirimia afya nzuri, umeona ni vyema tukutane katika studio hapa tena katika runinga hii ili tuweze kuelimishana na kufundishana. Usipotupa Roho wako Mtakatifu hatutaweza kunena sifa zako. Lengo la kipindi hiki ni kuleta uwiano na umoja, tushikamane kama jamii, tusitengane. Jina lako litukuzwe, ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Naam, baada basi ya kupata ombi kutoka kwa mwalimu wa Kikristo, sina budi basi kuanza moja kwa moja, na ni kama vile nilivyokuambia mpenzi mtazamaji kwamba mada yetu ya leo tunazungumzia amani. Je, amani ni nini? Kwa hivyo moja kwa moja basi nitakwenda moja kwa moja mpaka kwa mwalimu wangu wa Kikristo ambaye ni Mwalimu Hezron Fondo. Mwalimu Fondo, amani tunajua dunia hii imepotea. Kuna fujo za hapa na pale, taifa linainuka kupigana na taifa lingine, kabila linainuka kupigana na kabila lingine, Unakuta hata jamii moja pia wamekosa amani ndani ya nyumba, mke na mume wanakosa amani. Hivi penginepo Mwalimu Fondo, je, hii amani haswa ni nini?
Asante sana. Amani, ninapotafakari neno ile amani lina maana ya ukosefu wa vita, ukosefu wa fujo. Lakini nikiendelea zaidi ya hapo, maana unapoangalia kwa kamusi, kwa dictionary, utapata kwamba inafafanuliwa kama ukosefu wa vita. Lakini naona ni zaidi sana ya ukosefu wa vita, hususan amani ambayo tunaizingatia. Mimi naweza sema amani ni ukosefu wa vita ndio, lakini pia ni ile amani ya mtu binafsi anayoipata katika nafsi yake, kwa sababu kuna uwezekano vita visiwepo, lakini mtu akakosa amani katika nafsi yake. So ninadhani kwamba amani hii tunayoizungumzia ni amani ambayo sio tu ukosefu wa vita, lakini ni amani ambayo inapatikana katika mtu binafsi katika maisha yake.
Alright, asante sana, asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Na Mwalimu Timotheo, hii amani haswa labda pengine waweza ukatuongezea kidogo kama alivyozungumza Mwalimu Fondo.
Kama alivyotangulia mwalimu mwenza, neno ile amani si jambo la mzaha. Wajua, yapo maneno kuyatamka ni mepesi kwa ulimi, lakini yakipimwa yana uzito. Mfano kidogo nikiangalia katika Biblia, maana ni si jambo tunataka katika kitabu cha Biblia Zaburi ambayo Nabii Daudi kapewa kama walivyosema walimu katika vipindi vilivyopita. Daudi alipewa kitabu cha Zaburi. Daudi aliyekuwa nabii ambaye Mungu alimpenda, katika Zaburi 120, nitasoma tu ile aya ya 7. Inasema, mtazamaji, kama umpate ya kwako, mimi ni wa amani. Daudi mwenyewe anajithibitisha ni wa nini?
Amani.
Amani. Bali ninenapo wao huelekea vita. Unaona hiyo point? Kwa hivyo Daudi alijijua kuwa ni mtu wa amani, lakini alipokuwa akisema pana watu, kama tulivyosema vipindi vilivyopita, jirani, kuna majirani huelekea katika nini? Sasa amani si kitu cha mzaha. Walimu walisema vipindi vilivyopita kwamba tusikichezea amani, hususan katika nchi yetu ya Kenya, tunaelekea katika uchaguzi, tutakuja kujutia. Kwa hivyo amani si kitu ambacho tunaweza tukakipata kwa urahisi. Tukiharibu ni vigumu sana kukipata. Lakini sasa kama sisi Wakristo, maana kama ulivyosema mwenyekiti, hapa tuna dini mbili. Pengine Waislamu nao walimu wale watatuelezea kwa upande wa dini ya kwao, amani huwa itapatikana vipi? Sisi kama Wakristo tunamfuata Yesu Kristo aliye hai. Na huyo Yesu Kristo kuna jambo alituachia. Kuna neno alituambia, tukilifuata kama Wakristo ndipo tutakuwa na nini? Na amani. Kitabu ni cha Yohana. Yohana sura ya 14 aya yake, mtazamaji samahani, 14 Yohana aya yake ya 27. Yesu anasema amani na waachieni. Ina maana Kristo naye alijua amani ni kitu cha nini? Cha muhimu. Zawadi Yesu anatuachia kabla hajakwenda mbinguni. Amani na waachieni. Amani yangu, yani Yesu amani anayotupa nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Nini maana ya ulimwengu? Ulimwengu, Biblia inaposema ulimwengu, unaweza kupata tafsiri zaidi ya mbili. Ulimwengu ni wale watu ambao kwa tafsiri ya kwanza watu walikuwa ambao hawamjui nani? Hawamjui Mungu. Biblia inaita nini? Ulimwengu. Kwa hivyo Yesu anasema amani yangu ninavyotoa si kama vile ulimwengu utakavyoitoa. Ina maana kwamba kama Wakristo hatuwezi kutafuta amani kwa mtu yoyote, ila mpaka tumtafute nani? Yesu Kristo. Maana amani yake nasema vile anavyotupa ulimwengu hauwezi kutupa. Kwa hivyo amani ikiwepo, utapata tukifanya biashara vizuri, utapata tukitembea vizuri. Lakini kama hakuna amani, serikali inaweza ikachukua hatua yoyote inayotaka. Na mwisho tusiseme serikali ni mbaya, kwa sababu sisi ndio tumekosea nini? Kufuata amani. Kwa hivyo kama Wakristo, amani yetu yuko ndani ya nini? Ya Biblia, kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Okay, asante sana Mwalimu Timotheo kwa ufafanuzi huo. Naam, basi pengine niende kwa walimu wangu wa Kiislamu nikianza na mwalimu Ustadh Ramadhan. Hii amani haswa katika mtazamo wa Muislamu, amani ni nini?
Kwanza kabisa amani, tukiangalia amani, mwalimu upande wa Kristo anasema kwamba ni ile kukosa bugdha katika mujtama ama tunasema community. Lakini niseme kwamba amani ni utulivu na usalama, ama ile salama ambayo inaleta utulivu. Ule usalama ukikosekana, tunasema kwamba kuna upotofu wa usalama ama hakuna amani. Na amani hii kwanza inapatikana baina ya mja na Mwenyezi Mungu. Yaani unakuwa wewe uko na amani kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa kwa sababu unafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, unajiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Hapo inapatikana kwanza amani baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Na ikishapatikana ile amani, utulivu kaja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ushafuata maamrisho yake Mwenyezi Mungu. Wewe unakuwa na amani katika nafsi yako, kwa sababu unakuwa mwanadamu unapitia katika misukosuko, na unapokuwa kwamba kuna kumbukumbu katika akili yako kwamba kuna Mwenyezi Mungu ambaye yu hai, ambaye ndiye mwenye kutatua shida zangu, ambaye ndiye mwenye kuelekezwa kila shida, basi nafsi yako inapata utulivu, unakuwa na amani pia, hata kama unapitia kipindi cha mambo magumu, unakuwa na ile amani. Vile vile ukishakuwa na amani wewe, lazima sasa, kwa sababu kama wiki iliyopita tulizungumza kuhusu ujirani, basi kwa sababu nao umetulia, utaweza kuishi katika maisha mazuri na wale ambao wamekuzingira. Ina maana kwamba utaishi vizuri ama utakaa na ile amani sasa vizuri na jirani yako, kwa sababu kwanza ushatengeneza yale mazingira mazuri na Mola wako, kisha sasa inapita inakwenda mpaka kwa jirani yako, jirani anapitisha kwa jirani yake samahani, inakuwa sasa kuna usalama, kila mtu yuko katika usalama. Lakini ukitaka kuharibu amani, kwanza ni kuharibu ule usalama na kuleta bugdha. Ukishaleta bugdha, amani inapotea, na ukimwasi Mwenyezi Mungu vile vile amani inapotea. Kwa hivyo amani lazima ipatikane katika nyanja hizo. Kwanza ukae na amani na Mola wako kwa kufuata maamrisho yake. Vile vile sasa nafsi yako itulie kwa kuwa umefuata na ukawa uko na ile nia ya kwamba unamtumikia Mwenyezi Mungu ambaye yeye anakuona. Na vile vile kwa sababu unamcha Mwenyezi Mungu na unafanya kazi yake, basi na wewe katika kufuata maamrisho yake itabidi sasa uishi na kwa amani na ndugu zako kwa dini yako na wasiokuwa dini yako. Na neno hili amani, kulingana na mafundisho ya Kiislamu ama mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba katika majina yake Mwenyezi Mungu, jina la tano katika sifa zile ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amejipa anaitwa Assalam, yani mtoaji wa amani, na inapatikana katika kitabu cha Qur'ani. Niweze kusoma katika sura ya 59 aya 23. 59:23, kitabu cha Qur'an inasema hivi: yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna abuduye kwa haki isipokuwa yeye tu. Aya nyingi katika Qur'an zinaanza tu na ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Ndio pale nikasema kwamba amani kwanza ipatikane baina yako wewe mja na Mola wako. Aya inasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna aabudiye kwa haki isipokuwa yeye tu, mfalme mtakatifu, mwenye salama, mtoaji wa amani. Unaona, hizi ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu anajipa mwenyewe. Kisha anaendelea kusema mwenye kuendesha mambo mwenyewe mambo yake, mwenye kuendesha mambo yake yeye mwenyewe, mwenye shani, anayefanya analolitaka, mkubwa. Mwenyezi Mungu yu mbali na hao wanaomshirikisha nao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika sifa zake yeye anaitwa Assalam. Kwa hivyo yeye ni mtoaji wa amani, na ikiwa unamtumikia Mwenyezi Mungu, unamfuata Mwenyezi Mungu, inakubidi wewe kama mja basi uweze kutekeleza amri ya Mola wako ya kutoa amani na kudumisha usalama kama alivyo Mwenyezi Mungu.
Naam, asante sana, asante sana Sheikh Ramadhan. Nikija kwako Ustadhi Yusuf, Pengine labda utuongezee tu hii amani haswa ni nini?
Shukrani sana mwenyekiti kwa swali hilo ama mchango wote ambao tunauzungumzia hapa. Ni jambo la muhimu sana. Kuhusu amani ni jambo muhimu, na amani ni jambo ambalo ni pana, na si amani kwa watu tu. Manake viumbe vyote wa Mwenyezi Mungu, hata mimea inahitaji amani. Huwezi kuikata miti unavyotaka wewe kwa sababu umeambiwa ukate. Huwezi kuwachinja wanyama vile unawachinja wewe kwa sababu umeambiwa wachinje. Kuna sababu maalum ya kufanya hivyo. Sasa amani haswa hapa inaanza na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe lazima uianzishe hiyo amani. Ni nini amani? Lazima uwe na utulivu fulani. Utulivu huu hauwezi patikana mpaka umemjua Mwenyezi Mungu. Utakapomjua Mwenyezi Mungu utapata utulivu. Ule utulivu wa wewe baina na Mungu, maana sasa uko tayari kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kukataa yale ambayo nafsi itaweza kukusukuma kuyafanya, ukafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu ashaamurisha, tayari wewe tayari umetulia. Utakapotulia kutaingia ile huruma. Ukitulia wewe sasa, maana una amani, itakuja huruma, itakuja haya, yani aibu. Utamuonea Mwenyezi Mungu aibu kufanya ambayo hayataki Mungu, utaona aibu, Mungu ananiona. Ukishamuonea Mwenyezi Mungu haya, utawaonea hata watu haya. Huwezi lifanya jambo ambalo ni baya mbele ya mtu. Kwa hiyo unamuonea yule, unakuwa na huruma na wale viumbe wa Mungu, na unakuwa na huruma na watu. Sasa unaweka utulivu baina yao na wewe. Sasa hao watu nao watatakiwa nao wajifunze kwa jambo hilo. Kama kwa mfano Mwenyezi Mungu alipowatuma manabii ama malaika wanapotumwa kuja kwa Mwenyezi Mungu, kila mahali wanapoenda kitu wanachotanguliza. Tukisoma katika Qur'ani sura ya 25 aya 51, wakati malaika walienda kwa Nabii Ibrahimu, walichokitoa kwanza walisema assalam, jina la Mwenyezi Mungu kwanza. Ndio maana Ustadhi Ramadhani akatoa aya ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ni muweka amani. Utakapomtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara ndani ya moyo wako, Mwenyezi Mungu atajaa katika moyo. Sasa utaona utulivu, amani itapatikana ndani ya moyo wako, na ile haya ya kumwonea Mwenyezi Mungu kufanya mabaya utaacha. Kisha sasa ile salamu ile ya kila saa, asalamu alaikum, yani amani ya Mungu juu yako. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine anaweza kuleta amani. Amani haiwezi kuletwa kwa upanga, amani haiwezi kuletwa na rungu, mpaka watu wenyewe kwanza waamue. Ndio maana tunapoiharibu amani sisi wenyewe, inatumika nguvu kurejesha amani. Unaona, hapo tutapigwa, sijui vitoa machozi. Kwa nini? Kwa sababu amani tumeiharibu, tulioitengeneza sisi, tukaiharibu, ikabidi nguvu fulani ije sasa kurejesha amani na nguvu. Taka mstake, mtakuwa na nini? Na amani. Basi itakuwa imeletwa vibaya. Lakini tukiamua sisi kwa utulivu wa moyo na kuoneana haya na kuhurumiana, tutaweka amani. Mnyama utamtunza kwa huruma. Sasa hiyo ndo naweza kuzungumzia kwa sasa kwamba huo ni upana katika sehemu ambayo inazungumzia kitu amani.
Alright, asante sana, asante sana walimu wangu. Nadhani wametufafanulia hili neno amani, na nafikiri pia wewe mpenzi msikilizaji ambaye uko pale nje, nafikiri umeweza kupata tafsiri ya neno amani. Pengine nikirudi kwenu walimu wa Kiislamu, nikianza na Sheikh Yusuf.
Naam.
Tushaona amani mmeitafsiri, mmeifafanua kwa makini na imeeleweka. Sasa hii amani tunaweza tukaipata vipi sisi? Inapatikana vipi ino amani?
Swali lako zuri sana. Na ili tupate amani ni sisi wenyewe kwanza tukubali kuitafuta hiyo amani. Huwezi kulifanya jambo kabla mwenyewe hujakubali. Usitake wewe watu wakuone wewe ni mtu mzuri kabla hujaamua kufanya ule uzuri. Sasa ili tuipate ile amani ni kwanza sisi wenyewe kwanza tukubali. Tukubali nini? Tukubali kwamba aliyetuumba yupo. Tumeumbwa na Mungu ili tukikaa hapa duniani tumwabudu yeye bila kumweka na vikundi vikundi vingine. Tukishamweka Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni wa peke yake, ni muweza, na kila kitu anatakiwa afanyiwe yeye, tayari tutakuwa tunaitafuta amani kwa yule aliyetuumba sisi. Tunapata amani baina ya Mungu, ya muumbwaji na muumba. Tukishapata hiyo amani sasa baina ya muumbwaji na muumbaji, tunarudi sasa sisi wenyewe sasa lazima tuihubiri ile amani kwa wale walioumbwa sasa.
Ili tupate ile amani ni wale watu wenyewe sasa tuwashirikishe na tukubaliane na sisi sote kwamba Mungu yupo, na kama Mungu yupo anatakaje huyu Mungu? Anataka watu wamtii na watiane wao wenyewe. Maana nikimtii ndugu yangu hapa na nikamheshimu, nikampa ile haki yake ya ujirani, ya kwamba yeye ni mwanadamu anastahili kuwa akiwa na matatizo namhurumia, kama umemkosa unamtembelea. Sasa pale itapatikana amani kwanza tukimjua Mwenyezi Mungu. Tukikosa kumjua Mwenyezi Mungu, hata tukitafuta amani asubuhi na jioni, maana utakuja ubinafsi, utakuja sasa uharibifu. Mtu hajali, maana haoni kama kuna yule anayemuona. Sasa utajifanya mambo tunavyotaka sisi. Lakini tukiojua kwamba Mwenyezi Mungu yupo anatuona na kila tunalofanya Mwenyezi Mungu analifuatilia, na kwamba tutalipa siku ya mwisho, kila mtu kosa alilofanya atalipa, basi tutakuwa na amani na tutashirikiana kuitafuta amani, tutamtii Mwenyezi Mungu, tutabaki na amani dunia nzima.
Alright, asantum Ustadh Yusuf Muhammad kwa jambo hilo. Pengine nikija kwako Ustadh Ramadhan, hii amani tunaweza tukaipata vipi?
Naam, shukrani kwa swali lako mwenyekiti. Amani sio bidhaa ambayo inauzwa sokoni wala dukani, kwamba leo naweza kusema nimekosa amani kwa sababu sina hela, sikuweza kwenda kuinunua. Amani ni ile hali tu ya kukubali maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ikiwa utamtii Mwenyezi Mungu, mambo haya yote yanayosababisha amani kuwepo utayafuata. Kwa sababu ikiwa tunasema amani ni ukosefu wa vita, na vita ni nini? Kumgeukia ndugu yako, mara ushamsingizia uongo, pili umemdhuru, tatu labda umemuua, kumtukana. Mambo haya yote ndio yanasababisha vita, uhasama na mambo mengine ambayo ni mfano wake. Lakini ikiwa utafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema usitukane, usiseme uongo, usifanye ufisadi, usizini. Maana pia hiyo zinaa inaleta mambo mengi sana ambayo yanaharibu amani, kwa sababu mtu anakwenda labda kafanya kitendo kile, kabeba ujauzito, hakuutaka, kaenda kafanya nini, kaavya ule ujauzito. Kwa hivyo yani inakuwa ushaua tayari, kile kiumbe hakina amani, kwa sababu wengine wanatoa mtoto yule aliyetolewa yuko hai, anatupwa katika sehemu ambayo anapata shida kwenye baridi na mambo kama hayo. Lakini hayo watu wengi hawaangalii huko. Nasema hivi, ikiwa tutafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, usiue, useme uongo, usisingizie, usisengenye, mambo haya yote ukiyafuata, amani inakuja yenyewe. Amani sio bidhaa ambayo ni ghali. Amani inapatikana pahali popote unapotaka ipatikane. Lakini amani ikiondoka kwa watu kutaka wao wenyewe kuirudisha inakuwa ni gharama.
Naam, asante sana, asante sana Ustadh Ramadhan. Basi nikija kwako Mwalimu Timotheo, hino amani tunaweza tukaipata vipi?
Kuna viegezo ambavyo walimu wamegusia upande wa Kiislamu, na ukweli kuipata amani ni mlango mpana. Jambo la kwanza, kuna aya moja katika kitabu cha Mathayo sura ya 7, ingawa ilisoma katika vipindi vilivyopita, lakini Biblia ni ile ile tu, sura ya 7 aya ya 10 na ngapi? Na 2. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Ina maana kwamba ukitaka amani, vile unavyojisikia utendewe ili uwe na amani, vile unavyojisikia utendewe ili uwe na amani, hivyo hivyo safirisha akili zako, vitendo vyako kwa mwingine, umtendee, patakuwa na amani.
Hivyo hivyo.
Lakini ukiwa wewe ukitendewa unaona raha, pia wewe jaribu. Ina maana kwamba mazuri kwa mazuri amani ipo, mabaya kwa nini? Kwa mabaya amani hakuna. Ndo naweza nikachangia hivyo.
Alright, asante sana, asante sana Mwalimu Timotheo. Basi kwa sababu ya muda, ningependa Mwalimu Hezron Fondo uweze kutuambia pia, je, amani labda inapatikana wapi?
Mimi nashukuru kwa sababu ya walimu wenzangu tayari wameshatangulia. Labda tu kwa kuongezea kitabu cha Ayubu 22 aya ya 21, amani inaweza ikapatikana vipi? Biblia inasema Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuja. Kwa hiyo chimbuko la amani ni Mungu. Huwezi pata amani penginepo popote pale isipokuwa amani inapatikana kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndipo ili tupate amani lazima tumjue Mungu, lazima tujue makatazo yake, maamrisho yake, na tuweze kuyatii yale anayosema tuyafanye. Pia katika kitabu cha Galatia 5:22 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Kwa hiyo tunapomjua Mungu na tukashika yale maamrisho yake, Mungu anatumiminia tunda la Roho. Amani itachipuka katika mioyo yetu. Mbali na ukosefu wa vita, pia ndani ya nafsi zetu tutakuwa na amani, the inner peace, ambayo ndiyo kila mwanadamu anaihitaji katika maisha yake. Maana nimetangulia kusema vita vinaweza visiwepo, lakini wewe binafsi ukawa na bugdha ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo kwanza uhusiano wako na Mungu uwe mzuri ili akupe amani. Anapokupa amani, unapokuwa na amani sasa, hebu hiyo amani iweze kutiririka, ionekane, na kuonekana kwa amani ni majirani wataona yale unayoyafanya ni yale ambayo Mungu anayapenda, na watakuwa na amani, na ndipo katika jumuiya tutaishi tukiwa na amani.
Naam, asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Basi mpenzi msikilizaji, nafikiri umetufata katika hii awamu yetu ya kwanza katika kipindi hichi cha amani ama mada kuhusu amani. Hivi sasa tunakupatia pumziko kidogo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ili angalau basi tuweze kupata pumziko, alafu tutarudi baadaye, usende mbali.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja, japo wewe ni mweupe. Sisi sote wanadamu.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, nikiamini ya kwamba basi bado tuko pamoja katika kipindi hichi cha Ukumbi wa Majadiliano. Kumbuka kipindi hichi basi kinapatikana hapa hapa Hope Channel Kenya. Kwa hivyo usibanduke wala usibonyeze wala usigeuze hicho kibonyonyo katika runinga yako. Basi tukirudi tukipambana na hili swala la je, amani ni kitu gani ama swala zima la amani, ningependa kurudi kwa walimu wangu wa Kikristo. Naam, katika majuma haya yaliyopita walimu wangu wa Kikristo pamoja na wa Kiislamu tumeona kuna vitabu vilivyokuwa vimetangulia, vitabu vya Mwenyezi Mungu vilivyokuwa vimetangulia. Sasa swali nitaka kuuliza Mwalimu Hezron Fondo, hivi vitabu vilivyotangulia ama kwa jumla vitabu vya Mwenyezi Mungu vinazungumzia nini kuhusu amani?
Mimi naweza sema kama ulimwengu ungetambua thamani ya vitabu hivi, kama ulimwengu ungetambua thamani ya neno la Mungu, nadhani tungekuwa tuna amani katika ulimwengu huu. Wangeweka masilahi yao yote na kila kitu chao chote, watu wakaweka mtazamo wao kwa kile ambacho Mungu anakizungumza kwa neno lake, amani ingeliweza kupatikana. Lakini kinyume cha hivyo, tunaendelea kung'ang'ana kutafuta amani kwa njia ambazo zimeonekana kwamba hazijafaulu ama hazijafua dafu kuleta amani. Lakini mwongozo wa Mungu katika Biblia ametoa njia mwafaka ya kuweza kuipata amani. Kwa mfano, unaposoma kitabu cha Yohana wa Injili, napenda sana maneno haya. Hii ndiyo formula pekee yake ambayo ni ya kuweza kuipata amani. Katika kitabu cha Yohana wa Injili sura ya 15, tuanze aya ya 4. Anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kwa hiyo Yesu anasema ili tupate amani. Kumbuka mwalimu Timotheo alikuwa ametoa Yohana 14:27. Yesu anasema amani yangu ninawapa, lakini niwapavyo mimi sivyo ulimwengu utoavyo amani. Yesu anatoa the inner peace, amani ambayo anaweza kuipata mtu binafsi, kiasi cha kuwa hata vita viwepo bado una the inner peace, una ile amani ya nafsi ndani ya nafsi yako. Na kwa hiyo amani hii ili tuipate, ndio maana Biblia Yesu anasema kaeni ndani yangu, maana ndiye mtoaji wa amani. Na mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, basi mtakuwa na amani ambayo ni ya mtu binafsi katika nafsi yake. Kwa hiyo vitabu vya Mwenyezi Mungu vinatuleta pamoja katika hali ya kuweza kutuonyesha namna ambavyo tunaweza pata amani. Na vile pia ninaposoma kitabu cha Ayubu 22:21, Mungu anadai kwamba mjueni Mungu sana. Ndio maana ninarudi pale pale kwamba kama watu wangefuata makatazo na maamrisho ambayo Mungu ameyaweka ndani ya vitabu vyake, bila shaka ulimwengu mzima kungelikuweko na amani na watu wangekuwa wanaishi kwa amani ambayo Mungu amekusudia. Kumbuka walimu wa Kiislamu alikuwa anasema kuna makatazo na kuna maamrisho. Ndani ya Biblia vile vile kuna makatazo na kuna maamrisho. Kwa hiyo kama tutazingatia makatazo ya Mungu, tutazingatia maamrisho ya Mungu, mbone tusiwe na amani? Tungekuwa na amani, na ninarai kwamba ingekuwa jambo la maana sana, mpenzi msikilizaji, kama ungefuata makatazo ya Mungu na maamrisho ya Mungu ili ukaweza kuwa na amani.
Alright, asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Naje Mwalimu Timotheo, hivi vitabu vya Mwenyezi Mungu vile tulivyokuwa tunazungumzia majuma yaliyopita vinazungumzia nini amani yake Mungu?
Nadhani hapa mwalimu mwenyekiti, kama alivyosema mwalimu mwenza Fondo, hakuna vile Biblia imekwenda kando. Lazima la msingi watu kwanza wamjue Mungu. Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, kumjua nani? Mungu. Sasa amani hii la msingi tumewacha Biblia tukategemea wasomi. Unajua kuna Biblia, watizamaje, kuna Biblia na kuna wanazuoni.
Na wanazuoni.
Sasa tatizo tukitanguliza maoni ya pastor, bishop, mzee wa kanisa bila kutanguliza nini, basi hakuna siku tutakuwa na amani. Lakini tuangalie amani, Biblia imehimiza amani kiasi gani? Maana Biblia imetuelezea vizuri. Tukitaka amani, mazungumzo yetu yawe mazuri. Tukitaka amani, tutambee vizuri. Lakini sasa angalia mwalimu, vikao vinakaa duniani kutafuta nini?
Amen.
Amani. Na mabilioni yanatumika ya fedha ndani ya hicho kikao kinapokaa, hata hawafungue kwa maombi. Wewe unaona hapo kuna amani? Yesu anasema amani yangu ni wapayo, si kama ulimwengu utoavyo. Sasa leo watu wanakaa Umoja wa Mataifa, samahani, mfano, maana ndio nitapiga mfano ulio hai. Umoja wa Mataifa unaketi mabilioni, rais wanakwenda wanakutana, wanatafuta amani nchi gani? Somalia, Afghanistan, Israeli na nini?
Na Palestina.
Kisha huyu anayesimamia amani ipatikane, yeye mwenyewe hana dini. Napiga mfano, usionekane vibaya. Ana nini? Ni amani gani itapatikana? Kitakachopatikana ni mawazo. Ndo kwa sababu kila siku watu wataketi juu ya meza, wakila, wakinywa, ninakuhakikishia hakuna siku amani itapatikana mpaka watu warudi katika vitabu gani? Kama ni Waislamu watatuweza, lakini navyojua kidogo, lazima Waislamu warudi katika Qur'ani wakitaka kutatua maneno, amani ipatikane. Kama ni Wakristo, mkikodisha ukumbi, mikutano yote lazima Biblia itangulizwe. Huyo mwenyekiti atakayeongoza mkutano wa amani hakikishe kwamba anatoa aya mbili tatu za kuthibitisha nini. Lakini wewe vipi itakuwaje unataka kutafuta amani duniani, wewe mwenyekiti unasimama unasema kulingana na profesa aliyesoma katika university kutoka US, inaingia akilini? Ina maana umemwacha Mungu aliyesema amani yake si kama amani ya mtu fulani. Kwa hivyo la msingi, vitabu vya kale vimesema amani itapatikana kwa kumcha nani? Kwa kumcha Mungu wetu aliye hai.
Mungu peke yake.
Na asante sana, asante sana walimu wangu kwa upande wa Kikristo. Basi moja kwa moja wacha tuwasikize walimu wetu kwa upande wa Waislamu, na tunaanza na Ustadh Yusuf Muhammad. Je, vitabu tunakuta tumeona katika majuma yaliyopita kuna Taurata, Zabur, Injil mpaka pia kuna Quran. Je, vitabu hivi vinazungumzia vipi hili neno amani?
Asante sana mwenyekiti kwa swali lako zuri ambalo limeleta mawiano sisi kulizungumzia.
Na hilo hilo dunia nzima inakaa chini kuzungumzia. Lakini tunavyozungumzia sisi ni tofauti na hiyo dunia inayokaa chini kuzungumzia. Manake dunia inazungumzia lazima kuweko kitengo fulani cha pesa na nguvu fulani ili amani irudi. Lakini sasa sisi hapa swali linalokuja hapa, kama hizo vitabu vya Mungu vinaletaje amani ama vinafundisha nini kuhusu amani? Kwa sababu mwenye vitabu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye amani. Ni sawa na kwenda kwa nyumba ya mtu, unatafuta kitu nje ya nyumba ya mtu na mwenye nyumba hujamuuliza kiko wapi. Wewe unaingia kukitafuta, lakini umemwacha mwenye nyumba, utakipata? Kwa hiyo lazima urudi kwa mwenye nyumba. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio muumbaji, amewaumba hao hao wenye kutafuta amani, amewaumba na akaweka duniani ili wamwabudu yeye. Watakapomwabudu yeye huyo Mwenyezi Mungu, watakuwa na amani ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo tunapomweka Mungu pembeni, tukajifanyia sisi kama sisi, tukaamua sisi kama sisi kwamba amani bwana, mimi we Timothy, wewe amani ninaitaka kwako wewe, lazima nikutie vibao ama ngoto fulani hivi na viboko ndo imani kuu. Maana utakaponiogopa mimi, bi maana yani umepata amani. Kumbe hujapata amani bali umeniogopa. Kwa sasa kwanza nimekutishia, umeogopa tu vile viboko, amani bado. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema yeye ndio mweka amani, kama vile aya aliyoisoma Ustadhi Ramadhani. Hebu nisome tena hiyo aya ya sura ya 59 aya yake ni 23. Kwa nini Mwenyezi Mungu? Kwa sababu katika vitabu vyote hilo jina hilo kwanza, Assalam ni amani, Shalom ni amani. Kwa hiyo unapolitaja hilo jina kwanza unakuwa na hofu, maana unamtaja anayekuona, unamuonea haya anayekuona. Yeye hajali wewe umejificha ama uko kwa mwangaza, chochote unachokifanya anakiona. Kwa hiyo utakapomhofu Mwenyezi Mungu utamtii, utafanya anavyotaka Mungu na utaacha yale Mungu anakataa. Utakapoacha yale Mungu hataki, bimaana sasa umekuwa na utulivu wewe mwenyewe kwamba hichi nimekatazwa kina madhara, utakuwa na utulivu. Utulivu huo sasa utaueneza kwa watu ambao majirani zako, ndugu zako, nyumbani kwako. Hata nyumbani kwako unaweza kuwa ukakosesha watu amani. Wewe na mkeo ukiingia, ndio anaingia jikoni, hata hataki kukuona kwa sababu tayari ushakuja dikteta ndani ya nyumba, wewe ushakuja wewe. Sasa hapo nyumba haina amani. Unataka afanye vile wewe unataka tu, hata ushauri mume kwenda jikoni. Tayari hapo hamna amani. Kwa hiyo utaweka amani ndani ya nyumba, utaweka amani kwa watoto, utaweka amani kwa wanyama, utaweka amani kwa wadudu, mpaka kwa viumbe wengine wote, kwa sababu umemtii Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye amewaumba wale viumbe. Kwa hiyo pale kutatoka ule uadilifu, ukweli, hakuna dhuluma. Unaona eh? Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasemaje katika aya hiyo Qur'ani ya 59 aya 23. Hii yote tunatafuta amani kwa sababu tumemweka Mungu pembeni, tukatumia mawazo yetu. Vitabu vimeletwa vituongoze sisi kuipata hiyo amani, tukaweka pembeni. Naam.
Naam, inasema hivi Qur'ani sura 59 aya ni 23. Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye tu.
Kwanza pale ameweka masharti kwamba hakuna mwingine na usiwe na mwingine ambao utampa utiifu wa aina hiyo ambaye yeye anautaka. Huo ni wa kwake peke yake. Kwa hiyo utakapomtii Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye peke yake, tayari bi maana hata hutakuwa na upendo wa kumpenda mtu mwingine zaidi ya hiyo. Upendo wa Mungu utakuwa ni wa kwake, na upendo wa kumpenda ustadhi ya mwalimu hapa utakuwa ni wa kwake. Kuna upendo wa kibinadamu, unampenda mnyama, unampenda mdudu, unapenda ni tofauti, lakini upendo wa Mwenyezi Mungu lazima ujee moyoni, uweze kuwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndiye akasema hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye.
Naam, inaendelea kusema mfalme
Ndio. Kwa hiyo yeye ndio mfalme wa kila kitu na ndio mfalme mpaka kesho, mpaka kiyama. Yeye ni mfalme wa kila kitu, maana yeye ndiye ameviumba, ni vyake. Unaona eh? Ni vyake, hachangii na mtu wala hasaidiani na mtu. Kwa hiyo yeye ni mfalme. Naam.
mtakatifu.
Sasa ule utakatifu wake sasa lazima uchukue kwa uzito zaidi. Sio utakatifu wa nguo, sio usafi wa mwili.
Ate nguo yangu bwana, mimi naitwa mtakatifu kwa sababu nimevaa mavazi labda sio hivyo. Mwenyezi Mungu utukufu wake bimana hataki sifa ingine ambayo isiyokuwa yake awekewe pale. Naam.
Mwenye salama,
Sasa ile salama ile, hata Mwenyezi Mungu sawa ndiye mwenye salama, na sisi tukitafuta salama tukamkubali huyo Mwenyezi Mungu tutakuwa na salama wapi? Manyumbani mwetu, wale tunaokaa nao, mioyoni mwetu, ile salama inapatikana. Naam.
mtoaji wa amani.
Sasa yeye ndiye tukimshika Mwenyezi Mungu vile anavyotaka yeye, vile anavyofundisha yeye, amani tutapata. Lakini tukimwacha, na yeye ndiyo mtoaji wa amani, yani yeye ndiye anagawa riziki, yeye ndiye anagawa kila kitu, unamshukuru mwingine. Tukimshika huyo mtoaji wa amani, tukamtumikia yeye kwa njia anayotaka yeye, amani itapatikana. Lakini tukimweka Mwenyezi Mungu kando, tukatafuta amani kwa marungu, mikuki, mishale, sijui bunduki, haiwezi patikana. Maana pale itatoka gharama isiyokuwa na sababu. Tutaumizana bado. Ili amani iwepo, lazima mmoja atoe damu, mwingine aloe macho. Kwa hiyo amani inakosekana kwa sababu watu wamemwacha Mwenyezi Mungu wakafuata mawazo yao wenyewe. Naam.
Okay, ahsantum Ustadh Yusuf Muhammad. Pengine Sheikh Ramadhan Kuria, labda waweza ukaongezea kidogo.
Kwa kweli, kwa sababu muda hatuna, na mimi naona ndugu yangu hapo ameeleza vizuri kila kitu tunazungumzia, lakini kinakwenda kinarudi katika kumcha Mwenyezi Mungu. Wewe nenda utakavyokwenda, lakini ule utulivu tunasema sakina. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 48 utateremka hapo kama aya 3 hivi, unasikia Mwenyezi Mungu ndiye huteremsha utulivu. Kwanza hapa ametaja Waislamu, ila tunasema hata kwa watu wote, yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza kuteremsha ule utulivu katika nyoyo za watu. Na huo utulivu kuwa kwamba mimi nimetulia, mimi sina vita na mtu, basi amani inapatikana. Pili, ikiwa nitakuheshimu, una imani tofauti na yangu, lakini nikakuheshimu bila kutukana wewe wala imani yako, vile vile ni jambo ambalo linachangia kuleta amani. Ikiwa sitakutukana, usinitukane, tukaheshimiana, hiyo inaleta mahaba baina ya waja wa Mwenyezi Mungu, nao wakawa wanaishi kwa amani. Na ndio tunasema ukichunguza sana yote yanarudi katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani yenyewe imetukataza kumtukana mtu ikiwa anaabudu kinyume na sisi Waislamu. Kusoma katika sura ya 6 aya 108 nasema, wala msiwatukane wale wanaoabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, nao wasije huenda wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa kutojua. Kwa hivyo watu wakiheshimiana, wapendane, wahurumiane, amani inapatikana. Amani haiji kwa upanga wala bunduki.
Naam, asante sana walimu wangu kwa majibu kama hayo. Na ni kwamba amani kweli haipatikani kwa kutumia mapanga, kwa kutumia vita na vitu kama hivyo. Pengine nikirudi kwako Sheikh Ramadhan, kuna manufaa gani yanayopatikana majirani wakiishi kwa amani?
Tukianza kuhesabu manufaa ambayo yanapatikana kwa watu kuishi kwa amani ni mengi sana. Manufaa tukihesabu 1, 2, 3 hatuwezi kumaliza. Ila kwa kugusia ni kwamba iwapo tutaishi kwa amani, jirani aishi kwa amani na jirani mwenzake, basi kunapatikana ule tulivu katika nyoyo za watu, na inakuwa hata kumwabudu Mwenyezi Mungu unamwabudu kwa amani. Kwa sababu kwa mfano leo tukisema tuanze kugeukiana, mji wetu uanze kuchafuka, kila saa sehemu milipuko na nini, basi hata mimi Muislamu nitashindwa kwenda msikitini kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu nitapita wapi? Amani hakuna. Ikiwa kuna vita mitaani, utatoka vipi kwako kwenda kanisani kumwabudu Mungu unayemwabudu? Kwa hivyo ikiwa kuna amani, watu wataweza kufanya ibada kwa utulivu, jambo la kwanza. Pili, kama ni biashara, tutaweza kufanya biashara vizuri. Na vile vile, kwa mfano, kuna watalii wanatoka nje wanakuja katika nchi yetu, na ikiwa hakuna amani ndani ya nchi inakuwa ni changamoto, kwa sababu hatupati watu kutoka nje kuja kutembea. Unanipata vizuri? Vile vile tunaweza kukosa huduma ambazo ni za msingi ikiwa hakuna amani. Kwa mfano, kuna mahospitali, kuna shule, watoto wetu wanahitaji kwenda kusoma, kuna vyuo vikuu, wanafunzi wanataka kwenda kusoma. Ikiwa hakuna amani, mambo haya yote yanazorota ama yanakuwa yamekufa. Kwa hivyo lazima ile amani ikipatikana, Manufaa ni mengi sana. Watu nimesema wataabudu kwa amani, watakuwa na ule utulivu, watafanya biashara pamoja vizuri, watapata vipato vyao kwa halali. Alafu na pia tutaendeleza hata vizazi vyetu. Unajua kama hakuna amani vile vile huenda hata ukakosa hata mke. Unajua, unaona kama ni jambo linaonekana kama la kuchekesha, lakini hata kufanya ile harusi, kufanya ndoa na nini, ikiwa kila saa ni vita nini hapa na pale, basi hata kupata ile familia, kujenga familia ni ngumu.
Unaweza kosa.
Na Mwenyezi Mungu anataka watu wajenge familia, waweze kuendeleza vizazi na vizazi.
Alright, asante sana Naam Sheikh Yusuf, kwa sababu ya muda, kwa ufupi tu, manufaa gani labda tunaweza tukapata mbali na yale ambayo Alhabibu ameyazungumza?
Kusema kweli Ustadh Ramadhani nafikiri amegusa nyanja zote. Tukirudia rudia na ni swala hilo hilo, basi mimi sina mchango zaidi juu ya hilo jambo kwa sababu ashagusa sehemu zote zile, amegusa family, amegusa biashara,
Nashagusia pale.
Uchumi.
masomo, uchumi. Kwa maana ikikosekana hivyo vitu vyote vitakuwa hamna. Kwa hiyo sasa sina zaidi ya mchango zaidi ya hiyo, sababu ishaguswa kila kitu.
Asante. Naam, tukija katika mwalimu wangu wa Kikristo, Mwalimu Timotheo, hivi kuna manufaa gani majirani hawa ambao tokea katika vile vipindi vilivyotangulia tumewaona yatakana wakae kwa umoja kama ndugu? Je, kuna manufaa gani yanayopatikana wakati hawa majirani wanaishi kwa amani?
Manufaa ni mengi. Manufaa ya kwanza, mmezungumza neno mwalimu, mkazungumza sila mzaha, nitakuoza binti yangu. Ehe, kama kuna amani jirani yangu mzuri, tuna amani na wewe, mimi na msichana, una mvulana mzuri, nitakupa. Lakini hakuna amani, hata kuku wako nitamchukua. Yaani kuku wako akiingia kwangu, hiyo ni riziki yangu. Ng'ombe akija kwangu, riziki yangu. Nikizidi kama mimi najua uchawi nitakoroga. Maana hakuna amani. Lakini kama kuna amani, nikimpata mnyama yeyote, chochote cha jirani, chochote, nijue hiki ni cha jirani na tuna amani na yeye, nitakiokota na nitakihifadhi, nitamwekea. Lakini hakuna amani, kwa bahati mbaya iwatembea akaangusha 1000 na mimi na yeye hatuna amani, hiyo riziki yangu nishapata.
Unakanyaga.
Ushapata na wajua wazi imeangushwa na fulani, hamna amani.
Nishapata ile kwangu, lakini hatuna nini, basi mimi nitachukua. Kwa hivyo amani si kitu cha mzaha.
Naam, Mwalimu Fondo, basi kwa katika kutumalizia malizia, sijui una changizo gani kuhusu jambo hili?
Mengi yashazungumzwa, lakini cha muhimu ni kwamba maamrisho ya Mungu, tunapokuwa na amani katika jumuiya, basi tutakuwa watu wa kupenda kumcha Mungu, na kule kumcha Mungu kwetu kutatupa fursa nzuri ya kuishi na majirani kwa uzuri, na vile vile pia utakuwa na maendeleo mengi katika taifa letu la Kenya na hata kwingineko kule. Kwa hiyo tunapokuwa na amani, uchumi unaongezeka, usalama unapokuwepo, watalii kama alivyosema ndugu zetu, ni jambo la maana. Leo tunaona tuna changamoto nyingi katika taifa letu la Kenya, lakini ukichunguza sana ni kwa sababu amani hamna. Na ndio maana leo tumeona kwamba njia ya kupata amani ni kumrudia Mungu na kumcha Mungu na kushika maamrisho yake na yale makatazo ambayo ametupa tuweze kujiepusha nayo. Bila shaka tutakuwa na amani, na tutapokuwa na amani maendeleo yatakuwepo sana katika maisha yetu.
Naam, asante sana. Kuna swali moja tu kabla hatujamaliza mpango wa juma hili. Pengine Mwalimu Timotheo, ukichunguza hivi ni vitu gani vinavyosababisha ukosefu wa amani?
Asante bwana mwenyekiti, kwa sababu ya muda, mimi najua ni ulimi. Miongoni mwa maneno ya kusababisha watu wakose amani ulimi.
Ulimi.
Ulimi ndio Biblia ikasema maneno yetu yajae munyu siku zote. Kwa sababu mimi nikikuita jina, mfano sisi tumekana walimu wa Kiislamu, twapendana. Ndio vitabu vimetuambia tupendane. Leo ukageuka mwalimu wa Kiislamu akaniita kafiri, nitajihisi vipi? Kuna amani? Nitajihisi kanitukana. Na mimi ni mwambi ameniita kafiri. Ametumia nini?
Ulimi.
Ulimi. Kaambia Alshababu. Unaona jambo? Ni ulimi tu.
Vurugu
Kwa hivyo tukichunga maneno yetu, tutamke vizuri, ni miongoni mwa sababu za kuleta amani ama kukosa amani.
Alright, asante sana naam Sheikh Ramadhan.
Naam, hapo labda niseme hivi kwa sababu mafundisho yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo ambalo hajatufundisha ambalo linaambatana na mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Tunaambiwa Muislamu halisi, Muislamu hasa ni yule ambaye watu ama Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Kwa hivyo ikiwa wewe ni Muislamu halisi, basi lazima watu wasalimike kutokana na mkono wako na nini?
Na ulimi.
Na ulimi. Useme maneno ambayo yanafaa na mkono wako usije ukamwinukia ndugu yako katika kumdhuru ama kumuumiza. Na ndo unaona kila siku changamoto hata katika siasa kuna kitu kinaitwa hate speech, mazungumzo ya uchochezi. Unaweza ukasema jambo watu wakalielewa vingine. Kwa hivyo lazima watu wapime maneno yao, waoneshane huruma, waheshimiane. Heshima, uniheshimu ni kuheshimu. Ibada na mambo mengine yote, fanya ibada yako, lakini watu waheshimiane na mtangulize Mwenyezi Mungu, amani itapatikana.
Alright.
Mwenyekiti, pia naona ukabila umechangia kwa sababu ukosefu wa amani, pia na ufisadi pia umechangia. Kwa sababu mambo ya ukabila tunaona kwa njia moja au nyingine yamezidi kuvuruga, na mambo ya ufisadi pia vile vile yamevuruga amani. Yote haya yanaletwa na kutomcha Mungu.
Yamevuruga amani. Pengine Mwalimu Fondo, ukitoa mfano ukabila kama vipi, yani kwa mfano?
Ukabila kama kwa mfano sasa hivi hapa tukiwa tuna Mjaluo, tuna Masai, alafu tuna ya Mjaluo Masai, unaona na Mkamba na Mkikuyu wako hapa. Hapa kuna Njoroge, kuna Kamau na hapa kuna
Ni mifano hiyo.
Ni mifano, maana mimi ni Timotheo.
Otieno, mfano Otieno.
Hii ni mifano. Ehe.
Sasa leo hii hapa kuna Onyango, alafu kuna Kamau. Sasa leo hii kukaanguka jiwe hapa, ni nani atafikiriwa kwamba ni mwepesi sana ametupa hilo jiwe?
Kwa sababu ya ukabila ni Onyango.
Aya, hapa sasa hii kupotee pochi hapa. Nani na kuna Njoroge, kuna Onyango.
Kwa sababu ya ukabila ni Njoroge.
Sasa unaona tumekuwa na hisia ambazo zimezusha kwenye jumuiya, zimekoroga na kuchanganya watu kiasi ya kuwa ukosefu wa amani umekosekana, kwa sababu tuna mitazamo tofauti ya kwamba kabila hili linafanya hiki, kabila hili linafanya hivi. Sasa tutakapoiondoa, na ili tuondoe hiyo hisia, ni tumrudie Mungu na tumtii na tufate maamrisho yake, na tutakapomcha Mungu bila shaka hiyo hali itatuondokea.
Naam. Asante sana walimu wangu. Basi mpenzi mtazamaji, tumefikia kikomo cha kipindi chetu cha leo ambapo tulikuwa tunaangalia sana amani. Na kama umewafuata walimu wangu vizuri, wamesema jambo linalosababisha amani ni ulimi. Maana vile utakavyotamka basi unaweza ukasababisha uharibifu mkubwa sana, ama vile utakavyotamka basi unaweza ukasababisha ujengaji mkubwa sana. Na hino hali ya ukabila hususan hapa kwetu nchini Kenya, lau kama tungefuata maandiko ambayo tumeyasoma wiki zilizopita ya kwamba huyu Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kwa makabila ili tuweze kujuana, tusikejeliane, basi nafikiri amani ingezidi kunoga ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tafakari hilo alafu uweze kuli-apply ndani ya maisha yako. Basi walimu wangu ambao leo tulikuwa tuko nao pamoja, katika upande wangu wa kushoto kule ambao ni upande wako msikilizaji ama mtazamaji, upande wako wa kulia, tunaanza na Sheikh Ramadhan Kuria, ndo alikuwa mwalimu wangu. Alafu anayemfuatia hapo pia mwalimu wa Kiislamu vile vile alikuwa ni Sheikh Yusuf Muhammad, alafu akafuatiwa na mwalimu wangu wa Kikristo Mwalimu Hezron Fondo na mwalimu mwenzangu hapa Timotheo Mwichumi. Mimi nimekuwa mwenyekiti wako, naitwa Mwalimu Paul Ndundi. Tukutane wiki ijayo masaa kama haya papa hapa ndani ya Hope Channel Kenya. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.
Amen.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
Na